Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio hii leo tukiwa tunazungumzia tatizo la secondary infertility ama utasa ama ugumba wa daraja ya pili. Niko na wataalam hapa ndani ya studio ambaye ni Ngechu Wamboi, yeye ni afisa tabibu, lakini kama tulivyozoea sisi tunaita madaktari daktari, manake huu mjadala wa afisa tabibu na daktari ni mkubwa sana. Kwa hivyo sisi tutasema tu daktari ili tusiweze kumconfuse anayetutazama. Fatma Mohamed yeye ni mtaalam na pia ni mwanzilishi wa Wellness KE akitumia vyakula, herbs na spices pia katika kuwasaidia watu hususan kwenye afya ya kizazi. Na tuko hapa ametueleza baadhi ya vyakula ambavyo unastahili kuviepuka iwapo basi unahisi kwamba umeanza kuingia katika secondary infertility ama umeanza kuhisi kwamba kila nikitafuta mtoto sipati. Sababu ya kwanza ametuambia tuepukane na vyakula vyenye sukari nyingi na vyakula vyenye mafuta. Huo ndio mwanzo, tutarudi kwake atueleze mengi. Daktari, kabla tuende kwenye mapumziko, tulikuwa tunazungumzia dalili za msichana ambaye ama mwanamke ambaye amefika miaka 35.
Yes.
Na hapa tutamzungumzia yule ambaye tayari ameshapata ujauzito, lakini baadaye baada ya miaka 35 hapati tena ujauzito. Tukiwa hapo hapo, kuna swali hapa. Kuna dada ameuliza, anajiita Lucia akiwa hapa Nairobi, anasema ukipanga uzazi bila kujihusisha na ngono za kiholela inaweza kuwa sababu ya utasa kama bado hujaolewa. Nafikiri atakuwa amesikiliza pale ukisema kwamba iwapo umepanga uzazi lakini bado unajihusisha na ngono za kiholela huko katika hatari. Sasa tuje kwa hawa watu, dalili zao zitakuwa zinajitokeza ni zipi? Na iwapo tunasema kwamba amejaribu, anafaa kuwa amejaribu kwa muda gani ndio ajue kwamba ameanza kuingia katika hii secondary infertility?
Dalili ya kwanza ya infertility, na siku hizi tunasema ni subfertility, kwani matatizo mengi yana suluhu siku hizi. Kwa hivyo kitambo nilikuwa inaitwa utasa, siku hizi tunaweza kusema ni ugumba, kwani si lazima hutapata. Yaani hatuwezi kusema generally mwanamke anapokuwa amedelay kuconceive, hatuwezi kumuita ni infertile, tunaweza kusema kuna subfertility, kwani anapoenda kwa daktari ama anaenda kwa wataalam, siku hizi kuna zile anaweza kusaidika. Kwa hivyo mwanamke anapokaa kwa muda wa miezi 6 anaendelea na ile shughuli ya nyumbani vizuri Bila kinga yoyote, mwanaume wake ako sawa sawa, alafu miezi 6 imepita hajapata ujauzito ama hajashika mimba, tunaanza kusema kwamba hiyo ndio dalili ya kwanza, hujashika ujauzito baada ya kujaribu kwa muda wa miezi 6.
Bila kinga.
Ya pili, unapopata kwamba hedhi yako inalukaluka, inayubayuba, pia unapopata kwamba hedhi hupati kabisa. Kuna wengine anakuambia kwamba mimi daktari niko na miezi 6 sijapata hedhi. Hiyo inaashiria kwamba zile homoni zake ziko na issues. Kuna wale pia ambao hupata tatizo ambayo tunaita menorrhagia, ambayo ni kupata hedhi mzito. Unapata yule mwanamke anasema, "Hey, mimi daktari, hata bwana wangu karibu kupotea nyumbani, kwani kwangu tunachija kila siku kuanzia January mpaka December. Kila mwana ako katika ile hedhi kila wakati kila wakati." Hiyo bado inaashiria kwamba kuna matatizo katika ile uzazi wa yule mwanamke. Pia anapata kwamba tumbo yake imekuwa bulky, inakuwa kubwa.
Nini hiyo?
Tumbo, utumbo wa uzazi, anapata kwamba unaendelea kukua mkubwa kama mwanamke ambaye ni mjamzito na anapata hedhi. Wengi wanakuja pale kliniki wanasema, "Hey, daktari, nimekuja mimi niko mjamzito na napata hedhi." Tunapofanya utafiti tunapata kwamba ni zile growth ama zile vivimbe katika uterus ambazo zina behave kama ni ujauzito.
Ujauzito.
Hata wengine pia wanaenda kwa mtaa, unafikiria hey, mama fulani ako mjamzito, anakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, na kuja kuambia hey, mimi niko mjamzito miaka 3, lakini ni zile fibroids ama growth ambazo zimemea katika uterus ambazo zina behave kama mwanamke ambaye ni mjamzito, na hizo pia nitazielezea, kwani fibroids ziko aina tofauti. Kuna zile ambazo zimemea ndani ya kizazi ama ndani ya uterus ambayo tunaita intramural fibroids. Kuna zingine pia ambazo zinafanya mwanamke akishika mimba inatoka. Kuna nyingine ambayo inaitwa submucosal na kuna nyingine subserosal, nitazielezea zaidi. Zile zote zina behave tofauti. Usiseme kwamba mtu fulani alikuwa na fibroids na alishika mimba na akapata mtoto. Inawezekana.
Maanake madaktari wanakuambia usitie wasiwasi, hizi tunaziangalia ni ndogo, sentimita zake ni ndogo, ina maana kwamba unaweza kulea mimba yako mpaka ukajifunga.
Ya, inalingana na size yake na pia location yake. Ikiwa ndani ya kizazi, haswa hizo zinaitwa intramural, zinaharibu ile nafasi ya mtoto kumea ama kukua katika ile uterus. Kwa hivyo wengi hupitia kitu ambayo tunasema ni habitual miscarriage ama zile mimba zinatoka.
Mara kwa mara, mara kwa mara. Kuna wengine ambao huvuja damu sana, kuna wengine pia hupata matatizo tu ya tumbo juu zile gesi ama ile nafasi ya uterus iko occupied na vitu zingine. Kuna kitu ingine, dalili ingine ataweza kumpata yule mwanamke, anaweza kuwa ni mwanamke wa sawasawa, lakini anaumwa na tumbo ya chini. Ukiwa mwanamke kupata kwamba tumbo ya chini na kuuma na kiuno inauma kila mara, na wakati mwingine hata wakati wa Mombasa raha unapata kwamba unaumia, wengine wanavuja damu. Jua kwamba yale ni matatizo ambayo yanaweza kuonyesha, zile ni dalili za kuambia kwamba wewe uko na kasoro na unafaa kumuona daktari. Bottom line ambayo nawaambia watu wetu ni kwamba unapoolewa, unapoanza kujaribu kutafuta mtoto ama unatafuta ujauzito, ni vizuri kwanza umuone mtaalamu wa afya kwanza. Kuna zile vipimo za sawasawa ambazo zinaadaa ile familia. Tunaweza kwanza tunaangalia kama kana kwamba blood group zenu ziko sawa sawa, kwani wanawake wengi ambao tumewaona ni kwamba wako na mtoto mmoja na yule mwanaume, lakini saa hizi wanatafuta mtoto wa pili, kila mara wanapata kwamba kuna chromosomal abnormalities na pia kuna zingine kama zile what we call rhesus incompatibility. Ni kwamba hii nitaelezea vizuri ndio watu wasione hiyo kizungu imekuwa kubwa. Rhesus ni zile blood group. Kuna wanawake ambaye anaweza kuwa rhesus O negative, bwanake akuwe positive, that is blood group yake ikuwe positive, eh? Anaposhika mimba ya kwanza hainanga shida. Kwani zile askari wake ama kinga zake za mwili hazija identify kuna mtu ambaye ni foreigner. Anapopata mtoto wa kwanza pale damu inagusana ya mama na ya mtoto, anapata kwamba kwani kumeishi foreigner hapa ndani, kunaishi mtu ambaye si wa blood group yetu. Na kutoka hapo zinaanza kuandaa kinga. Ile mimba ingine inakuja zinakuwa zimejihami vizuri. Kwani zinajua last time kuna mtu alijificha hapa, saizi hataki mwingine, zinakaa zikiwa ngangari, zinaangalia. So wakati wote mwanamke anaposhika mimba, zile askari ama kinga za mama zinapigana na ule mtoto. Na hapa ndio tuna washauri wanawake, unaposhika ile mimba upate kwamba imetoka, na wewe tuangalie kwamba ni zile rhesus incompatibility, unaweza kudungwa ile shida inaitwa anti-D ambayo inafanya kwamba zile immune system zako ziweze kumkubali mtoto akue. Kwa hivyo sijasema
Kwa hivyo kuna namna ambavyo inaweza kutibika hali hii.
unajua wengine wanaweza kusikia vile aseme mimi bwanangu namtupa, nitafute mwingine.
Nitafute mwingine.
Hapana.
Kuna suluhu.
Kuna suluhu, kuna njia ambazo unapoandalia ama unapoandaa kupata mtoto unamuona daktari, anashauri kwamba ukishika mimba hivyo kuja utapatiwa ile shindano na mtoto ataweza kumea vizuri. Kwa hivyo ukipata wewe ni mwanamke na uko na zile changamoto, usikufe moyo. Endelea kumuona mtaalamu wa afya, endelea kumuona daktari, ndio pia tuweze kuwashauri. Kuna wengi ambao wako na miscarriage za mara kwa mara. Na zile miscarriage zinaweza kutokana na vitu tofauti kama vile what we call preeclampsia. Preeclampsia ni zile high blood pressure ambazo zinampata mwanamke anaposhika ujauzito. Sijui kama umeshapata kwamba mwanamke ameshika mimba na anapata kwamba ameambiwa kuna high blood pressure. Na wengi zile mimba hutoka. Unapata kwamba amepata habitual miscarriage ama zile mimba zinatoka kwa kuzoea, zina mazoea. Hata wengine wanakuja kwambia daktari, nimekuja hii ni mwezi wangu wa 4 na najua zangu zinatoka hapa. Hata anakuambia yangu itatoka next week. Wengine hata wanajua tu.
Sasa daktari, kuna mtu manake umetajataja miscarriage hapa, naona watu wameanza kujitokeza. Edna anasema mimi nina watoto watatu, lakini nimejaribu kupata ujauzito mara nyingi, lakini napata miscarriage kabla mwezi mmoja uishe. Tatizo linakuwa ni nini?
Ya tatizo za chromosomal abnormalities, zile genes za mama na baba kupatana. Kuna wale ambao hupata zile abnormalities na unapata kwamba mimba zinatoka zinakosa kuambatana vizuri, na wengi unapata kwamba tukiona ya kwanza imetoka, ya pili imetoka, tunafanya ile study ya chromosome ndio tuweze kuelewa hizi chromosome ziko na shida gani, ndio uweze kupata tiba. Huyo mwingine ni hiyo ingine tumesema ni rhesus incompatibility ama kutoambatana kwa zile blood group ya mama na ya baba, hiyo inakuwa bado ni shida. Kuna wale pia wanawake ambao hupata preeclampsia, nimegusa hapo awali, zile high blood pressure ambayo inapata wanawake ambao wako wajawazito, ile pressure ina affect placenta, ina affect yule mtoto, kwa hivyo ile mimba inatoka. Kuna wale pia hupata fibroids, zile vivimbe ambazo nimeziita intramural fibroids ambazo zimemea katika nyungu ya uzazi. Mtoto anapoendelea kumea pale ndani, zile fibroids nazo zinaendelea kuwa kubwa, mtoto anakosa nafasi ya kukua. Kwa hivyo unapata kwamba ile mimba ina forfeit ama ina miscarriage ama inatoka, na ni nyingi sana, na doa nyingi ambazo zimebomoa, kwani unapata kila mara mwanamke anaambiwa kwamba wewe umetoa mimba. Wewe umetoa mimba. Na ni ukweli wanaume waelewe kwamba si wanawake ambao kwa hiari yao, tunasema ni spontaneous abortion ama zile mimba hutoa.
Manake kuna wengine wanalaumiwa, huyu hataki kuzaa na huyu mwanamume, kila akipata mimba inatoka, inatoka, inatoka.
Si kwa hiari Ya yule mama. Mama ni wengi ambao wanateseka, wametembea katika kliniki yetu, wanalia tu, wanakwambia mimi daktari, mimi niko hapa, bwanangu anataka kunifukuza nyumbani, mama mkwe, wifi wako pale, wote wamefika pale nyumbani, wanakuambia wewe sasa lazima utoke hapa, hutaki tuitwe shosho, hutaki maneno kama yale. Lakini ni vizuri waelewe kwamba ni matatizo ya kimatibabu. Hapo awali kulikuwa na ile beliefs na zile myth kwamba tumelogwa. Kwanza wale ambao walikuwa na fibroids walikuwa wanapatikana kwamba wako na zile vitu kwa tumbo, wewe alirushwa kuku kwenye tumbo, alirushwa mawe kwenye tumbo, yani kuna zile, lakini vizuri waelewe kwamba ni matatizo ya kimatibabu ambayo yanaweza kusuluhishwa kimatibabu. Si wengine uende kwa mganga pale uambiwe hey, ati sijui unaombewa fibroids zitoke, unaambiwa sijui zile kadabra kadabra zinafanyika pale. Ni tatizo ambao unafaa kumuona mtaalamu kama huyu Arisha kwambie kuna zile chakula ambazo unaweza tumia zikuwe hivi, kuna zile pia miti shamba zile atakuelezea pia unaweza kuzitumia na ziweze kuyeyusha zile fibroids. Kwa hivyo ni vizuri waelewe kwamba si kama hapo awali fibroids lazima zingefanywa surgery. Siku hizi si lazima, kuna zile tiba ambayo mtu anaweza kuzitumia na ziweze kuyeyuka zenyewe na yule mwanamke aweze kushika mimba bila shida yoyote na aweze pia kuishi maisha mzuri. Kwa hivyo usimtupe bibi yako juu ako na tatizo la kushika mimba.
Na inaweza kuwa pengine tatizo ni wewe pia ndio unamsababisha yule mke asipate.
Na hapa ndio tutakuja tuwagusie wanaume, kwani wengi wajipiga kifua. Mimi nakwambia mimi daktari nimeleta huyu bibi hashiki mimba na nilikuwa na mwingine nikapata.
Na nilikuwa na bibi mwingine kule na meza.
Wajue kwamba siku hizi ni 50-50. Wanachangia, wanawake wanachangia 50, wanaume wanachangia 50. Na vile tunavyoendelea trends tunaziangalia zinaashiria kwamba ya wanawake inapungua na infertility ya wanaume inapanda juu, kwani lifestyle ya wanawake siku hizi wanajitunza vizuri, wanawake wanajiangalia.
Kweli?
Wanaume lifestyle zao zimeharibika sana. Kwanza kutumia vileo, haswa zile dawa za kulevya na bangi. Sijui kama naelewa kwamba wakati unapotumia bangi sana inafanya zile sperms zako zikuwe na morphology mbaya, na morphology shape yake zina behave vibaya, badala ya kwenda juu zina swim zikienda chini.
Zilikuwa na? We?
Ukiziangalia ukifanya seminaries utaziona pale za mtu ambaye anavuta bangi, utaziona zinakaa zinaenda njia zingine, haziendi kama za kawaida.
Kweli daktari?
Ukweli tafiti ziko zinaashiria kwamba watu ambao wanavuta bangi sperm zao hazielekei kwa taratibu, zinaenda
Zinachanganyikiwa pia.
zinachanganyikiwa kabisa, na zingine hata hazina shape sawa sawa. Unapata zingine hazina shingo, zingine haina mkia, zingine iko na vichwa mbili. Kuna zile ambazo tafiti ambazo zinaonyesha kwamba kutumia vileo na hizi pia hata kutumia mogoka, kutumia hata wale wa pale watakwambia
Muguka. Mihadarati kwa jumla inaharibu swala la uzazi.
kabisa, na wengi watakwambia hata ipombe hii wanaume wamefanya family planning ambao hawajui. Kutumia hizi mihadarati ni kupanga uzazi kwa wanaume, na inafanya kwamba nguvu za kiume zimeenda chini. Mabibi wengi huku wanashinda wakilialia, bwanangu hawezi nini, hawezi shughulika vizuri. Wengine wanasema kwamba hata haiamuki kabisa, kwani hii mihadarati inaharibu ubongo. Na unajua ndio uweze kukua na uume wa sawasawa ambao una steady vizuri, hiyo yote inaanzia katika mfumo wa ubongo.
Sawa sawa daktari, kuna mwelekezi wetu huku ana swali lake amesema baadaye ataliuliza kuhusiana na mogoka na miraa na vile ambavyo pengine inaathiri swala hili. Nije kwa Fatma.
Naam.
Nataka uniambie katika lishe, katika hivi vyakula, ni chakula gani ambacho utakiaminia 100% kwamba hiki iwapo mwanamke atakuwa anakitumia vile inavyostahili basi kitakuwa ni kinamsaidia kwa kiwango kikubwa kulinda afya yake ya uzazi?
Jambo la muhimu sana ni kuangazia vyakula ambavyo vina support homoni yako. Sasa ili uweze kupata ujauzito au kama mwanamume aweze kutungisha mimba, lazima homoni zako ziwe kiwango cha sawa. Sasa ni vyakula ambavyo vitaweza kuboresha homoni zako ili upate kutoa zile homoni kiwango cha sawa kwenye mwili wako. Sasa mfano wa kwanza ni vyakula ambavyo kwa Kiingereza vinajulikana kama healthy fats, yani ni vya mafuta lakini sio vile vya mafuta tulivyozungumzia au vya kukaangwa. Mfano mzuri ni kama avocado, ikiwa ni tunda ambalo ni zuri sana linalosaidia kusupport afya ya uzazi. Njia nzuri unaweza kutumia avocado ni labda asubuhi ulikuwa umekula chakula chako cha asubuhi kama ni viazi tamu kwa chai, unaweza ukaongezea avocado pale ukakatia na kachumbari, au umekula chakula chako cha mchana unaongezea ile avocado juu yake, kwa sababu kazi yake ni kusupport afya ya kizazi cha mwanamke.
Kwa kiwango gani? Kwa kiwango gani? Maanake wengine wakiambiwa avocado anataka kulimaliza lote peke yake, ni sawa?
Ehe, sasa kama hii ni avocado kubwa unaweza kula nusu yake.
Nusu iko sawa.
Nusu iko sawa, lakini kama ni avocado ndogo unaweza ukala nzima.
Yote.
Halafu
Maanake pia tusile kiwango kidogo. Unakuta wengine wananunua avocado moja inaliwa na nyumba nzima.
Ehe, Sasa atakuwa bado hajapata, kwa sababu ile healthy fats kazi yake of course ni kuhakikisha kwamba mwili wako una produce zile hormones kwa kiwango cha sawa, yani isiwe kiwango cha chini au cha juu sana.
Pale itakuwa mtu amepata vile virutubisho inatosha. Kwa hivyo nusu inatosha.
Sasa itakuwa sawa.
Kama ni ndogo unakula avocado yote.
Yes. Mfano wa pili ni kama njugu au kama hivi nazi, kwa yule ambaye anaweza kupata nazi, unaweza ukapika kwa kutumia nazi, au pia ile tui au maziwa ya hii nazi ni nzuri sana kwa kusupport afya ya uzazi. Kwa hiyo labda unaweza ukapika nayo, au kama umetengeneza smoothie yako unaweka ndani na matunda, au unaweza ukafanya mambo mawili, ukatumia yale maji ya nazi, ukatumia pamoja na avocado, labda ukaongezea spinach hapa na maembe ukablend, tayari umefanya jambo kubwa sana kusupport yani afya yako ya uzazi. Kisha pia tusisahau ya kwamba mbali na homoni zako, utakuwa unazingatia zaidi afya ya mayai yako wewe kama mwanamke, sio? Yani ovaries zako na pia ovum, yale mayai ndio yatakuja ya fertilize na sperm upate ujauzito. Sasa ukiangalia sperm yenyewe ndani yake imejaa zinc ndani yake. Sababu ni kuhakikisha kwamba lile yai la mwanamke linapata kusurvive. Maana mara nyingine unapata yai linatoka kila mwezi ule wakati wa ovulation kwenye cycle ya mwanamke, lakini haipati kusurvive labda kwa ajili ya lishe mbaya kama vile vyakula tumetaja, au unapata umri umeenda ukiwa umesogea sana, mwanamke labda amepitisha umri fulani, au unapata pia labda ni mwenye kutumia mihadarati au anavuta sigara.
Ya yule mwanamke.
Sasa ile sperm ya mwanamume ndani yake tayari imejaa zinc kuhakikisha kwamba lile yai la mwanamke linapata kusurvive. Lakini kuna njia unaweza ukafanya kila siku nyumbani ili uweze kuboresha afya ya mayai yako wewe kama mwanamke na pia kwa mwanamume ile sperm yake. Mfano mkubwa ni hizi mbegu za matango au pumpkin seeds. Ni chakula ambacho kimejaa zinc kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho utakachoweza kutumia, vijiko viwili vikubwa vinatosha kwa siku moja. Yaani tuseme ulikuwa unakula asubuhi, maybe umetengeneza ule uji wa aina ya oats tuseme, unaweza ukaweka hizi mbegu za matango ndani yake.
Unaitumia vipi? Na mbegu hizi utakuwa unazikaanga kidogo zikiwa hivyo hivyo mbichi.
Hautazikaanga zikiwa hivi hivi mbichi.
Maanake kuna nyingine huwa unakuta zinauzwa lakini zina chumvi chumvi zime.
Kweli hautokaanga na wala hautaongeza chumvi. Maana ukikaanga kitu chochote ambacho ni mbegu au ni nut ama seed, unaongeza ile protini ndani yake. Lakini sababu yetu sio kuongeza protein, tunataka ile zinc ndio ikuwe kiwango cha juu.
Hatutaki protini.
Sasa ukiitumia ikiwa hivi bado iko mbichi, unaweza ukaongeza kwenye blender yako kama unatengeneza smoothie au juice. Labda ulikuwa umetengeneza juice yako ya maembe, kitu kama hicho, unaweza ukaongezea vijiko viwili vikubwa ndani va hizi mbegu kwa wanawake na pia kwa wanaume.
Ama ukipenda unaweza kula pia.
Unaweza ukala, lakini wengi wanasumbuka sana kuzila zikiwa mbichi. Lakini ukiongezea kwenye chakula unapata inakuwa rahisi kwako wewe kula, na utakuwa umeongezea zinc kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia ile daily recommended intake, yani kwa siku moja unapaswa kutumia kama vijiko viwili vya hizi mbegu zitakusaidia. Na pia kama hazipatikani utakula vyakula vingine vyenye zinc ni kama nyama, red meat, nyama nyekundu.
Na kama hazipatikani mbegu hizi,
So kwa hivyo kama unaweza ukapata vitu kama maini vitakusaidia, vitu kama figo, yani kwa Kiingereza organ meats, vile vyakula huwa vimejaa sana nutrients ndani yake. Ndio unapata hata mwanamke ambaye labda anapata hedhi nzito, anapoteza damu, au labda anajaribu kupata ujauzito, naturally ule mwili wake unaanza kucrave vitu kama maini, au akiwa kwenye ujauzito ndio craving anazopata. Ni kwa sababu mwili tayari unajua kuna kile chakula ndani yake kuna vitu vitakuja vitaboresha ile afya yake ya uzazi. Sasa katika kiwango pia chakula pia usipitishe kiwango cha chakula kama vile unavyopakua chakula chako. Ukiangalia sahani yako, jambo la kwanza unakula kwa ajili ya afya, si ati unakula kwa kuwa uko tu, yani huli kwa yani uko tu na time, kwa hivyo unaongezea vyakula.
wataka kushiba.
Hapana. Lengo la kula ni kuhakikisha kwamba unaboresha afya yako ya uzazi. Sasa ukiangalia chakula cha protini au kama hivi tumezungumzia vyakula vyenye zinc, utakuwa unakula protein kiwango cha gramu kama 30. Ukijaribu kuimagine kwa kichwa ni kama size ya mkono hivi. Kama Tuseme umekula maini, utakula kiwango hiki, sawa? Au kama umekula samaki, kiwango ni hiki. But utapata mara nyingi ukiangalia sahani za wengi hata hivi sasa utapata labda amepakua ugali ama wali ndio mwingi, kisha nyama ni kidogo.
Samaki mmoja analiwa na watu watatu, vipande vile.
Na watu wengi. Sasa kwa yule mwanamke ambaye anajaribu zaidi kuboresha afya yake ya uzazi, mfano mzuri akianza siku yake anaweza akichukua sahani yake anaweka samaki kiwango kama cha mkono.
Tumwanzie asubuhi.
Asubuhi pale asubuhi akiamka unaweza ukala tuseme viazi tamu ni mfano mzuri, au unaweza ukala kitu kama butternut hii ambayo ni njia nzuri yako wewe kupunguza kiwango cha sukari pale unapoanza siku yako. Haya, kwa kiwango hiki utatumia fist size, yani size kama ya ngumi hivi, ukiwa umepika tuseme umechemsha ni kiwango hiki. Haya, alafu kwa protein tuseme ni samaki au ni nyama, asubuhi unavyokula unaweza ukala kiwango hiki cha maini tuseme, au figo au samaki, hivyo itakusaidia.
Mayai,
Mayai unaweza ukatumia mayai mawili kwa kuchemsha. Ya, usikaange na mafuta mengi, hapana. Unaweza ukachemsha mayai mawili, unaweza ukakatia hata kachumbari, bado ni kama salad ile, ukaweka ndani mayai ukala pamoja na tuseme ndio hii butternut na kikombe chako cha chai, au kama vile tumezungumzia chai hii ya mdalasini inasaidia sana kuleta joto lile la sawa kwenye mwili wako ili uweze kupata ile yani ile joto lenyewe linasaidia afya yako ya uzazi, yani kizazi chako. Kwa hivyo ni njia sawa ya wewe kuanza siku. Ukiangalia kwa wengi ambao sasa wanatutazama, ukimuuliza asubuhi amekula nini, labda ni slice 4 ama 5 za mkate, Viazi vya karai, mbaazi, au amekwenda kala maandazi na chai, lakini hajapata kiwango chochote cha protini, hajapata carbohydrates zozote, pia hajaongezea vyakula kama hivi vyenye zinc ambavyo vinaweza kuboresha afya yake ya uzazi.
viazi karai. Sawa, asubuhi tushampatia diet yake, menu yake.
Yeah.
Twende mchana na jioni.
Mchana na jioni ni muhimu sana. Ukiangalia mchana, kitu cha kwanza utakachofanya ni kuhakikisha kwamba unakula vyakula vimejaa omega 3 fatty acids. Sasa hizi omega 3 fatty acids kazi yake ni kuhakikisha kwamba pia yale mayai yako yako quality nzuri, kama vile tulivyosema, kila unapoendelea kukua, yani miaka inavyosonga, pia mayai yako yanapungua kiwango na pia quality inapungua. Sasa jinsi utakavyoweza kuhudumisha au kuboresha omega 3 fatty acids zitakusaidia. Mfano mzuri ni kama kitambo tulikuwa tukinywa yale mafuta ya samaki, cod liver oil, yamejaa sana omega 3 fatty acids. Kama unaweza ukapata ile quality nzuri, hii ni njia kubwa sana ambayo inasaidia wanawake wengi kwa Wellness KE, wanaweza kuboresha afya yao ya kizazi. Au kama hutopata haya mafuta ya samaki, unaweza ukatumia yale mafuta ya flaxseed oil, ndani yake yanasaidia yale mayai yako kuproduce, yani mayai kwa kiwango cha sawa na quality nzuri. Chakula kwa ufupi, unaweza ukatumia salad ambayo umetengeneza salad hii ya kabichi na spinach hivi. Ni salad nzuri, unaongezea na karoti ndani yake. Halafu kwa kutumia carbohydrate unaweza ukala kitu kama butternut au unaweza ukala wali, lakini jaribu usitumie mchele ule ambao ni unajulikana kama long grain. Yani jaribu kula mchele ambao ni kama basmati rice ama brown rice, kwa sababu kiwango chake cha sukari kiko chini na pia hakipandishi sukari yako kwa kiwango cha juu sana. Ya, kwa hivyo mchele kama hivyo utatumia kile kiwango tumesema ni kama size ya ngumi au fist size, halafu utakuwa umeweka saladi yako. Uangalie pia protini, inaweza kuwa protini kutoka kwa mnyama au kutoka kwa mimea. Unaweza ukala maharagwe, unaweza ukala dengu, unaweza ukala kunde. Zote hizi ni aina ya protini ambazo unaweza ukala nazo, lakini cha muhimu ni umekula kiwango gani, umekula kiwango cha sawa cha protini na zile vyakula vya zinc na fats, na pia uhakikisha kwamba ukila carbohydrate haujakula kiwango cha juu sana, na pia haujakula vile ambavyo vinapandisha sukari kwa haraka.
Fatma, meza yako sijaona matunda, kumaanisha kwamba iwapo tutakuwa tunaangazia afya ya uzazi hatufai kula matunda.
Matunda ni lazima. Tena matunda yanakusaidia sana kwa sababu yana vitamin ndani na madini ambayo yatasaidia kuboresha afya yako ya uzazi. Ni vile tu hatukuwa na time ya kupanga kila kitu, lakini vyakula, matunda ambayo yamejaa vitamin C haswa yanasaidia sana kwa afya ya uzazi. Kwa hiyo ukiangalia vitu kama machungwa, machenza, berries, zote hizi zinasaidia, na pia vitamin C kwa Kiwango cha juu zaidi inapatikana kwenye green pepper, actually zaidi ya machungwa. Ndio maana nikaleta hii sababu ukaweka kisha iwe fresh, lakini uweke ndani, kiwango chake cha vitamin C kimepita zote.
Kwa hivyo ukiwa unatengeza saladi yako
Na kwa yule ambaye labda ameona atashindwa kufanya yote haya, ule unga wa moringa umejaa vitamin C kuliko vyakula vyote. Kwa hiyo unaweza ukaongezea kwenye smoothie yako.
Sawa sawa. Namuona daktari pale anasikia raha, yani anamwangalia Fatma vile anavyoeleza, kumaanisha kwamba anakubaliana na wewe vizuri. Tutarudi kwenu muda usiokuwa mrefu. Na wewe mtazamaji, wapo utakuwa una swali lolote, tukirudi tutafungua pia laini zetu za simu, manake hapa tunajaribu kuwahamasisha, kuwaelimisha na pia tunataka kusikia kutoka kwenu ni kipi ambacho pengine mngetaka kiangaziwe, ni tatizo gani ambalo linakusibu katika safari hii ya kupata ujauzito baada ya kupata ujauzito kwa wakati mmoja, kisha baadaye imekuwa ni safari ndefu. Yote hayo ni hapa ndani ya Jukwaa la Afya. Muda usiokuwa mrefu tutarejea, wewe usende mbali, makinika ulipo.